Mpaka tumefanikiwa kupokea timu, kusema kweli, kama ambavyo mmeweza kuona kwamba watu wamejitokeza kwa wingi, wenye Simba yao wamejitokeza kwa ajili ya kupokea, na tumepokea timu majira ya saa 2 na hivi sasa tumefika hotelini, tunaacha wachezaji wapumzike, lakini kesho kutakuwa kuna session ya mazoezi. Nafikiri mwalimu atasema kama ni asubuhi au jioni, lakini kikubwa ni kwamba sasa kilichobakia wanasimba wajiandae kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Kesho timu itakuwa inafanya mazoezi, lakini Jumapili ndio mechi yetu dhidi ya Namungo kwenye ngao ya jamii. Kwa wajitokeze kwa wingi na waweze kuisupport timu yao ili tuweze kuanza msimu vizuri.
Katika msafara wa leo kuna changamoto ambayo imejitokeza, hususan kuna ajali ambayo imetokea. Kama Simba mkoa umepata taarifa hizo na kama imepata issue kwa vipi?
Nimepata taarifa lakini sijazithibitisha. Lakini nimepata taarifa baada ya kutoka hapa tutazifuatilia kwa sababu ni wanasimba wenzetu, tujue kwamba ni akina nani na ilikuwaje na wamepata athari kiasi gani. Alafu baada ya hapo tutaweza kulizungumzia hilo.
Hamasa kama mkoa ikoje? Hamasa kama mkoa ikoje kwa sasa hivi kwa mashabiki na Jumapili?
Hamasa kama mkoa nadhani unaona barabara nzima tulikopita tumekutana na wanasimba, na wengine walidiriki kusimama pembeni ya barabara, wengine waliendesha bodaboda zao, lakini magari unaona yalivyokuwa. Kwa hiyo hamasa ni kubwa kusema kweli, na muda mwingine ya mambo yanatokea kwa sababu ya yale mapenzi watu kwa timu yao. Kwa hiyo tuseme tu kwamba imetokea kama masuala ya ajali, lakini kwa sababu ya ile watu kuipenda timu yao. Nadhani umeona hata hapa tulikuwa tunajaribu kusukumana na watu ili waweze kutoka nje, lakini bado walikuwa wanatamani kuiona timu yao na kuwaona wachezaji wao.
Matarajio kwa wanasoka, lakini pia unawaambia nini mashabiki wa Arusha?
Nasema matarajio kwa wanasoka ni kwamba ujio wa Simba uwe ni sababu ya wanasimba pia kurudi na kuweza kuwa na timu ya ligi kuu. Nadhani imekuwa ni kwa muda mrefu sasa zinakuja mechi tu ambazo kama tunapewa vile, yaani kama tunaokota, lakini iko haja ya hii nguvu ambayo inatumika kwenye Simba au kwenye Yanga kuhakikisha kwamba Arusha pia tunakuwa tuna timu ya ligi kuu ili tuweze kuziona hizi timu hata mara mbili mara tatu kwa mwaka.
This is the
Light. Natoka kweli? Samuel. Oya. Simu yako hiyo. Dogo. Bwalia. Bwalia kama Bwalia.
Simu sipeleke.
Oya, sogeza basi simu uje kupata na ndio.